Karibu sana katika sehemu ya 7 ya simulizi yetu nzuri iitwayo Hatima Yangu msimu wa 3. Na katika sehemu ya 6 tuliishia pale ambapo Arnav alikuwa anaendelea kumdadisi Ariana mara baada ya kuonekana kwamba alikuwa amepewa kinywaji chenye sumu, na alikuwa anamuuliza kama aliweza kumwona mtu yeyote ambaye alikuwa ameingia pale ndani ili aweze kujua nani alihusika na swala lile. Na mwishoni kabisa Arnav alimuuliza kwamba ina maana hukuhisi hata mlango ukifunguliwa kweli? Ariana alimwambia kwamba ni busu ni kujibu. Arnav alimbusu kisha akamwambia, niambie sasa. Basi hii ndo sehemu ya 7, tutapata majibu kwamba alimwambia nini na nini kikaendelea. Kumbuka mtunzi ni Salma Ramadhan, msimuliaji wako ni mimi Director Wen. Karibu na tuendelee. Nilihisi lakini nilipotoka sikumkuta mtu. Mlango uliukagua. Ari alisogeza mdomo na Arnav alimbusu tena. Niliufungua na nikatazama nje lakini sikukuta mtu. Sawa, alijibu Arnav. We, aliita Ari kisha akamuuliza, kwa nini umeniuliza hivyo? Ulileta nini ndani alafu ukaondoka kimya kimya? Arnav naye alisema, masharti yangu malize hiyo glasi ya maziwa ndo nikujibu. Ah, mbona mimi nimekupa sharti dogo tu hivyo la kunibusu, wewe la kunywa maziwa? Ndiyo, tena kwa dakika 2 tu. Ukichelewa tu sikuonyesha nimeweka wapi zawadi, alijibu Arnav kisha akajiraza katika mapaja ya Ari. Una roho mbaya wewe mwanaume wewe, alisema Ari kisha akaanza kunywa maziwa yake. Hapo hapo simu yake iliingiza meseji na Arnav aliisoma. Usimpe maziwa mengi zaidi. Haya, leta nikusaidie, alisema Arnav kisha akayachukua yale maziwa na kuyanywa. Kafuate zawadi yako jikoni, imefunika na sufuria. Kweli? Ndiyo, alijibu Arnav na Ari aliinuka kwa kasi kisha akatoka. Ni nani aliyefanya hivyo? Alijiuliza kisha akachukua maziwa na kuyamalizia kuyanywa. Ariana alifika sehemu za jikoni na baada tu ya kufika alikaa sehemu moja kisha akaanza kuhisi kuna jambo linaendelea, lakini Arnav hataki tu afahamu. Alichukua chocolate aliyoambiwa kisha akawa anarudi ndani, lakini alikutana na Samira. Samira alitabasamu kisha akampatia mkono Ari. Nadhani hujaisahau sura, alisema Samira, na alipomtizama Ari alikumbuka, hivyo alicheka tu na kusema, karibu. Samira, aliita Thabit na Samira aligeuka kisha Thabit akawa anampatia koti lake. Kwa heri alisema Samira kisha akamwaga Ari na kuondoka zake. Ari alirudi ndani kisha akamuuliza Arnav, yule mwanamke kafuata nini hapa nyumbani? Mama mkwe yule, ni bora uanze kujifunza kuita hilo jina. Ah, anatoka na baba sio? Aliuliza na kukaa juu ya Arnav aliyekuwa amejilaza. Naona ndio ameanza mahusiano, alijibu Arnav. Ah, sawa, ni mzuri tu pia, alijibu Ari na kuanza kuila chokoleti yake. Ni kupatie? Aliuliza Ari na kuchota kijiko kimoja kisha akapeleka mdomoni mwa Arnav. Sitaki, mimi nimeshatumia maziwa. Alafu na usichanganye vitu. Embu. Aliinuka na kumnyang'anya ile chokoleti kisha akaiweka pembeni ya meza na kurudi kujilaza zake. Nipe chokoleti yangu, si umesha kunywa maziwa yako? Alisema Ari. Arnav alianza kutafuta kitu kisha akauliza, simu yangu iko wapi? Mimi sijui, alijibu Ari na kujisogeza akitaka kuchukua chokoleti yake. Nilisema usile, hujasikia au? Aliuliza Arnav na kuiwahi ile chokoleti kisha akahamisha upande mwingine. Na sikwambii simu yako iko wapi sasa, alisema Ari na kukunja mikono yake. Sasa kama umechukia si utoke juu ya mwili wangu, unafanya nini sasa? Ari alimtizama kisha akajitoa katika mwili wake. Simu yako iko wapi? Aliuliza Arnav. Sijui, na usiniulize. Haya, shika chokoleti yako. Usije kuniambia kile usiku kwa oh tumbo linauma, sijui nini. Ali alipokea kisha akainuka na kusema kwa kujiuliza, wapi nimeweka simu leo? Nilikupigia kisha nikadondoka. Itakuwa ipo sitting room. Alielekea huko na Arnav alikuwa nyuma yake. Iko wapi? Iko wapi? Hii hapa, alisema na kuinama kisha akaiokota. Yaani hujakata simu muda wote huo? Alafu niulize dakika zangu zimeishaje wakati ndio hujakata simu? Ina maana simu yangu bado iko hewani? Aliuliza Arnav kisha akaichukua simu ya Ari. Unajua ulivyonipigia tu simu alafu ukanyamaza kwa ghafla, hata sikuitazama kama ndakuwa nimeikata. Umeacha wapi sasa simu? Ndani ya gari. Kwani gari liko wapi? Aliuliza Ari. Ah, nimeliacha njiani. Unajua nilipokuwa nikija nilikutana na ajali hivyo nikapita shortcut. Alafu mbona usoni kama una alama wewe? Ah, nilimkuta mwanamke mmoja akibakwa, hivyo ilibidi nipambane nao.
Pole jamani, vipi panauma hapa? Hapana, alijibu Arnav kisha akamshika mkono Ari na kumnyang'anya tena ile chocolate. Arnav aliita Ari na kupiga piga miguu yake chini. Hii utakula kesho asubuhi tu ukiamka. Twende ndani ukapumzike kwanza. Hii utakula kesho asubuhi tu ukiamka. Twende ndani ukapumzike kwanza, alisema Arnav kisha akamshika mkono Ari na kurudi naye chumbani. Alionekana Eri akipata kinywaji huku akiwa na mwanamke mmoja pembeni yake, na mwanamke huyo ndiye aliweza kukubali ya kuwa huenda Hairat hakuwa akidesign nguo mwenyewe bali alidesigniwa na watu, na baada ya hapo aliwaua ili kuonekana yeye ndiye alikuwa mmiliki wa mishono ile. Unaonekana una mawazo sana. Vipi, niende nje siku nyingine? Aliuliza Khadija, na Eri alitabasamu tu kisha akamvuta karibu yake na kumwambia, naonekana kama nina hasira, si ndio? Huwagi hivi hata siku moja. Au Ari leo amekuzingua? Maana waga unapiga usiku wa manane kelele kwamba unaita Ari Ari. Hivi kwani Ari ni nani? Aliuliza Khadija, na Eri alimtizama tu kisha akajichekesha. Aligeukia dirishani akiwa na glasi yake ya pombe iliyokuwa imejaa barafu ndani yake. Mimi naamini mwanamke ambaye hakupendi. Hivi mapenzi siku hizi hayalazimishwi. Na jinsi unavyojiact shoga alafu baadaye una act kama mwanaume, sio kosa lake kutokupenda wewe, maana kwake wewe ni shoga. Ghafla ilisikia kelele ya Khadija, na hii ni baada ya glasi ile yenye pombe ya barafu kutua katika uso wake. Zilionekana damu zikianza kumiminika chini ya sakafu, na Eri alimfuata kisha akamkaba kona kwenda kumtupa kwenye kochi, na hapo alimnyonga kwa hasira na akabaki akimuuliza, kwa hiyo naonekana kama shoga, si ndio? Sasa nitakuonyesha shoga wangu uko wapi. Alimchania nguo yake na kisha akamgeuza kwa nyuma, nako akamchania nguo ya chini aliyokuwa amevaa, na baada ya hapo zilisikika tu kelele zake, na dakika 10 kupita alionekana Eli akiwa anaendelea kupata kinywaji huku akiwa wazi mwili wake wote, na alionekana Khadija akiwa ametapakaa damu katika sehemu zake za kifua na miguuni mwake, huku eneo lake likionyesha dhahiri kabisa ya kuwa Eli alikuwa amemwingilia kinyume na maumbile. Shingoni mwake alikuwa na tai ambayo ilionekana imetumika kumnyongea, kwani ulimi wake ulikuwa nje na macho yake alikuwa ameyakodoa haswa, lakini hakuwa tena na uhai katika mwili wake. Eri aliendelea kunywa pombe na hapo alisema, kwa hiyo huyu Ari ananiona mimi kama shoga, si ndio? Basi sawa, nitamfanya anione mwanaume kama mwanamke wake sasa. Arnav alikurupuka usingizini na kupiga kelele akiita Ari. Alipotazama kitandani hakumwona Ari. Ari, Ari, aliendelea kuita na alipokagua washroom hakumwona. Ari, aliita na hapo mlango ulifunguliwa kisha aliingia Ali aliyekuwa amebeba sahani ya matunda usiku ule. Arnav alimwahi na kumkumbatia. Nini, umeona ndoto mbaya? Aliuliza Ari, na Arnav alitikisa kichwa ishara ndio. Ndoto gani hiyo? Aliuliza Ari, na Arnav alijitoa katika mwili wake kisha akapokea yale matunda na kuvuta meza ndogo iliyokuwa ndani kisha akayaweka matunda hayo juu yake. Alimshika Ari mkono na kumwambia, nimeota unakimbizwa na mtu, na mtu huyo baada ya kupata tu akakubaka. Ulikuwa ukipiga kelele za nisaidie, lakini mimi nilikuwa katika usingizi, hivyo sikuwa na uwezo wa kuamka na kukusaidia. Arnav, Arnav, unajua ni ndoto kabisa. Kwa nini upate mashaka? Aliuliza Ari. Sijui, lakini nahisi tu sio ndoto ya kawaida. Kwa nini nishindwe sasa kukusaidia? Arnav aliita Ari na aligundua kwamba ndoto ile imempatia mawazo sana Arnav. Kumbuka uliniambia usiku wa leo kuna mwanamke alitaka kubakwa, ukamsaidia. Na kama umeweza kumsaidia yeye, basi hata kama hutakuwa basi nami nitasaidiwa na msamaria mwema, na Mungu atakulipa tu kwa hilo. Kweli eh? Aliuliza Arnav, na Ari alitikisa kichwa ishara ya ndio. Sawa, alijibu Arnav kisha akatoa tena sharti jingine. Usiende mahali popote ukiwa mwenyewe, na ukitoka ni taarifa. Alafu simu yako nitaunganisha message na yangu, ikiingia huko inaingia na huko. Na pia kisha nitaiconnect na location sehemu yoyote utakayokuwepo, basi nitakuona. Au ngoja nimtafute Lily akutafutia mabodyguard wawili, watakutosha au tufanye watatu? Arnav aliita Ari na kumnyang'anya simu. Nitazame mimi. Mimi nani wako? Ari, nahofia eti nahisi tu kuna kitu kitatokea. Arnav, hakiwezi kutokea kitu chochote kibaya. Hakiwezi kutokea juu yangu kwa sababu wewe upo, baba na yeye pia yupo.
Alafu nitafanya vyote utakavyo. Kama ni message au connect location, lakini sio watu. Sio watu wa kulinda. Ulinzi wako wewe unanitosha, alisema Ari, kisha akamrejesha kitandani Arinavu ambaye alisema sawa, kisha akajilaza kwenye kifua cha Ari. Unahisi njaa? Aliuliza Arinavu baada ya kuyaona matunda yale pale mezani. Ndiyo, alijibu Ariana, na Arinavu aliinuka kisha akasema, kula basi, mimi nakuja. Alitoka nje na simu ya Ari, kisha alipofika kona aliandika namba za Lili na kumpigia simu. Lili, mimi ni Arinavu. Nilikuwa nakwambia mpaka kufikia kesho andika tangazo la kutafuta walinzi. Na wahitaji kama watatu au wanne hivi kwa haraka haraka na mapema zaidi. Hakikisha hilo linafanikiwa siku ya kesho. Alafu baba wala Ali wasitambue, sawa? Haya, alikata simu na aliporudi ndani alimkuta Ari akiwa anakula tu matunda yake. Arudisha simu mezani na kumwambia, kula haraka haraka tulale. Sawa, alijibu Ari na kutabasamu, kisha akaitazama simu ile ambayo ilikuwa imerudishwa na Arinav. Arinav, ule chungwa. Ash, mimi sili baridi bwana usiku. Kula wewe na mwanao, alisema Arinav, kisha akajivuta kitandani na kukaa nyuma ya mgongo wa Ali, kisha akaulalia mgongo wa Ali. Unahisi baridi? Aliuliza Ari. Eh, alijibu Arinav, na Ali aligeuka na kumfanya Arinav alalie mapaja yake, kisha baada ya hapo alimfunika kwa shuka na kumuuliza, bado unahisi tena? Hapana ise, hapa kuna joto la kutosha kabisa, alisema Arinav na kujikumbatia katika mapaja ya Ari zaidi. Ari aliyaweka matunda yake juu juu kisha akaendelea kuyala taratibu kabisa, huku akianza kuingiwa na wasiwasi na ndoto aliyokuwa ameiota Arinav. Ilikuwa ni siku nyingine anaonekana Khairat akiwa anajiuliza maswali. Siku ya tatu hii sijasikia taarifa zote juu ya Arinav wala Ariana. Ina maana mzigo ule haujamfikia ama? Alijiuliza, lakini alikosa jibu bado. Inabidi niende mwenyewe nikahakikishe, alijisemea, kisha akawasha gari lake na kutoka katika nyumba anayoishi yeye. Alionekana Ari akiinama na kuokota kifungo cha shati. Hichi kifungo mbona kama shati la Eli? Alidondoshaje kifungo huyu naye? Alijiuliza na kusonga zake mbele huku akiwa anachukua kifungo kile na kwenda kukihifadhi, kisha akaendelea na usafi wake. Alionekana Arinav akiwa na thabiti huku akiwa anapita katika maduka yote yalikuwa karibu na njia ya kuelekea kwao. Vipi? Aliuliza Arinav kumuuliza baba yake. Hamna CCTV kamera hapa? Hata hapa hamna, alijibu Arinav na kuvuta pumzi ndefu kisha akatizama maduka ya mbele. Hii kazi ni ngumu sana na hatuwezi kumbaini mtu eti kwa sababu ya barabara. Hii ni barabara kubwa. Sasa tutafuatilia gari za watu wangapi? Basi sawa, alijibu Arinav, lakini mbele aliona CCTV kamera. Kuna ile pale ya supermarket, tukaitizame, alisema Arinav na kuongeza mwendo. Huyu mtoto ataniua huyu, alisema Thabiti, kisha akamfuata nyuma. Walionekana wakiingizwa chumba kilichokionyesha CCTV zote ya supermarket ile. Nataka nione klipu ya jana usiku kuanzia 3:30 hivi mpaka saa 6. Kamera ya nje tu, alisema Arinav, na kijana yule alikaa kwenye kiti kisha akaanza kumuonyesha. Aliplay na Arinav alianza kutazama video ile huku kila gari lilokuwa likipita kuelekea uelekeo nyumbani kwake. Alisema ipigwe pause, kisha akachukua plate number na kusearch kwa ajili ya kumfahamu mtu huyo. Alifanya hivyo na ni masaa mawili alikuwa amepita huku akiwa makini kutazama plate number za magari na sura za wapita njia, watembea kwa baskeli na kuendelea kukusanya plate number za pikipiki pia. Arinav, masaa mawili hasa yamepita. Unafikiri utampata nani sasa? Aliuliza Thabit. Nahisi tu mambo yote yale yaliyoweza kutokea lazima utakuwa ni mtego tu. Hivyo atakuwa ni mtu ambaye nifahamu. Na kama nifahamu basi ndio njia pekee ya kuelekea nyumbani. Awe alikuja kwa mguu, kwa baskeli au kwa pikipiki, mimi nitamtambua tu baba. Sawa, alijibu Thabit na lilipita saa nyingine moja. Bro, unajua tulifika robo tatu ya hii video? Maana kila mara tunapozi tu, wewe ndio uchukue, ndio usechi, yani hapa tutakesha kweli yani. Unaonaje nikakupatia tu mkanda ukatizame huko kwako? Mimi hapa nimechoka kwa kweli. Ah, samahani. Pia kama kuna uwezekano huo nipatie, alijibu Arinav. Ni kinyume cha sheria, ila kama tutazungumza vizuri mimi nitakuibia tu, alijibu kijana yule na kujinyosha. Thabit aliingiza mkono mfukoni kisha akatoa pesa na kumpatia. Nipe address ya nyumbani kwako, nitakuletea, maana huwezi kuondoka nao sasa hivi, bosi atazinduka. Arinav alimtizama tena baba yake, alimpatia kisha akamwambia Arinav, twende. Alimshika mwanae mkono na kuondoka naye. Walipanda kwenye gari na Arinav alikuwa akilalamika.
Huyu mshenzi kweli. Na wale wake asilete huo mkanda. Ananiletea usanii mimi. Hebu nipishe pamoja niendeshe gari huko. Haina tabu baba, niko salama tu, alijibu Arnav kisha akamwambia baba yake, jifunge mkanda. Jide alikuwa katika lile chimbo na hapo simu yake ambayo ilikuwa ni asili sana iliita na alitazama kama kuna mtu aliyekuwa anamuona na aligundua kila mtu yuko busy na mambo yake. Alitoka taratibu na kwenda chemba, lakini Francis hakuwa busy kama alivyodhani. Alichomoa iPhone yake kisha akajisogeza pembeni na kuiweka masikioni akiasikiliza mazungumzo ya Jide. Ndio, mimi naona yuko vizuri, tena zaidi baba yake. Anasimamia misemo yake, endapo utampata basi biashara yetu itazidi kukua. Ndio, inaonekana tu kama ana mke na mtoto, lakini bado sijafanikiwa kufahamu. Ni mtu ambaye anauficha sana udhaifu wake, hivyo atafaa kwenye kazi. Ndio Mr. Arav. Alikata simu na Francis alirudia tena jina lile. Mr. Arav. Hili jina kama sio geni hivi. Alirudi haraka haraka sehemu husika alipokuwa mwanzo, na hapo Jide alirudi bila kujua kuwa maongezi yake yalisikika kwa Francis ambaye bado alikuwa anawaza hilo jina la Mr. Arav alilisikia wapi. Alitoka na kumtumia message Arnav ambaye kwa wakati huo alikuwa ndani na Ari. Aliinuka na kuvaa shati lake. Wapi unaenda? Aliuliza Ari na kwenda kumfunga vifungo vya shati. Kwa France. France, hilo jina ndo nasikia leo. Hujai pia niuliza kama na rafiki wa kiume, alijibu Arnav. Mwanaume una majibu wewe? Na una maswali, alijibu Arnav na kumbusu mkewe mdomoni. Kwa makini, usitoke hapa na kwenda popote pale, sawa? Nitaangalia. Usianze kunijibu ujinga. Na nisikute umetoka hapa kweli. Utanikera sana. Siendi mara mimi, alijibu Ari. Nimesema usitoke hapa ndani, sawa? Sawa, alijibu Ari kisha akamvuta tai na kuanza kumfunga Arnav. Nikuletee nini mami? Niletee chocolate tena, alijibu Ari. Sawa, alijibu Arnav kisha akapatiwa koti na Ariana. Wapi naenda? Aliuliza Arnav na Ari alimjibu. Nimesha kuandaa tayari. Nataka nikachukue viatu vyako nikupatie. Njoo kwanza, alisema Arnav na Ari alirudi. Kisha alimbusu na kumuuliza. Nimesema usifanyaje leo? Nisitoke wala kwenda mahali. Kasema nani? Aliuliza Arnav. Kasema mume kipenzi mwenye wivu wake, alijibu Ari na Arnav alimbusu tena. Ndio maana nakupenda sana kamke kangu, alijibu Arnav na kumbusu tena mkewe. Niletee viatu sasa. Sawa, alijibu Ari na kwenda kuleta viatu. Alimsindikiza Arnav na hatimaye aliondoka, na muda huo huo alikuja kijana yule akiwa na mfuko wa kijani. Nimemkuta Arnav? Hapana. Ile rekodi yake hii hapa, alisema kijana yule na kumpatia Ari. Ari alipokea na alipoingia ndani alisema, amenunulia mkanda gani huyo mwanaume? Na nani gani anunua mikanda enzi hizi lakini? Alijiuliza Ari kisha akatafuta mkanda wa deki kisha akauweka. Mbona CCTV kamera hii? Alijiuliza na kupeleka mbele na alistopisha baada ya kumuona Eri. Huyu ni nani huyu? Alijiuliza na kuvuta kwa ukaribu. Mbona kama Eri huyu? Yaani kama kafanana na Eri kabisa huyu. Ila huyu ni mwanaume. Alizungumza na kuendelea kuitazama kwa makini. Alistopisha kisha akaitazama ile shati aliyokuwa ameivaa Eri. Hichi kifungo, alijiuliza na alikumbuka ya kuwa alikiokota ndani, na hapo ndipo alipokumbuka Arnav alipokuwa akimuuliza usiku hakuna mtu aliyefika baada ya kutoka. Hapo nako alikumbuka kauli ya mfanyakazi wake Maisara. Kwani hawa wako wawili, yani shoga na ambaye sio shoga? Huenda wako wawili. Alijibu hivyo, lakini kama wako wawili mbona shati hili mimi ndo nilimnunulia Eri? Ari alishindwa kuelewa akitoa ule mkanda kisha akasema, ngoja niende kwa Eli. Alipoutoa tu alikumbuka maneno ya Arnav. Arnav alisema nisitoke hapa ndani. Sasa nafanyaje? Namtumia message kwamba natoka kidogo. Kisha nazima simu maana atapiga na kusema nisiende mahali. Alichukua simu yake na kutuma message. Natoka kidogo, lakini nitawahi kurudi kabla yako dakika 20 tu. Nitakuwa nyumbani na kuahidi. Alipotuma tu alizima simu na hapo hapo kitandani ilionekana simu ya Arnav iliyokuwa imeingiza message. Ngoja niende sasa. Alielekea chumbani kisha akachukua pochi yake na kuweka ule mkanda kisha akaondoka zake bila kufahamu kwamba message ile haikuwa imemfikia Arnav kwenye simu yake kwa sababu alisahau kitandani. Una uhakika amesema Aravu?
Ndio, alafu hilo jina kama sio jipya eti. Unamfahamu si ndio? Aliuliza France. Ah, nimemkumbuka. Ni yule muhindi wa Ari, si ndio? Ari ana muhindi gani? Aliuliza Arnav, na hapo aligutuka kisha akauliza. Umesema jina ni Arav? Ndio, kataja jina Arav. Tunapaswa kuipata simu tuchukue namba, alisema France, na Arnav alimwambia, kuwa makini basi. Usijali, nipo makini kabisa, alijibu France, na kisha akatoka pale alipokuwa amejificha, yeye na Arnav wakipeana taarifa. Arnav alitafuta simu yake mfukoni na hakuiona. Ash, nimeacha simu nyumbani. Hapa nitamkuta Kanuna hatari, maana atapiga na itaita hapo hapo, lakini sina cha kufanya mpaka nipate hizi namba na nirudi nyumbani. Aliniambia naishi kwenye maeneo haya hapa hivi. Alikuwa akijiuliza Ari ambaye alifika katika nyumba aliyokuwa akiishi Eri, lakini alishindwa kuitambua kwani hakuwahi kuja kabisa eneo lile, isipokuwa Eri alikuwa akimueleza tu sehemu aliyokuwa akiishi. Aliniambia maeneo ya hapa kabisa, sasa nyumba ipi ndio sielewi hapa, maana zote zinafanana. Akiwa anazungumza hivyo, kwa mbele yake alimuona mwanaume aliyekuwa akitoka na mwanamke katika nyumba yake moja. Ngoja akipita hapa niwaulize, alisema kimoyomoyo na kukohoa kidogo akijiandaa kuzungumza nao. Mdomo wake ulikuwa mzito baada ya kuhisi amemuona Eri mbele ya macho yake. Eri alimpita akiwa na mwanamke na Ali alijiuliza, huyu ni Eri au naota? Aligeuka na kutaka kumuita, lakini alikumbuka klipu ya ile CCTV kamera, kisha akanyamaza na kuitoa simu yake kwenye pochi. Aliiwasha na kusogea kwenye giza kidogo, kisha baada ya kuwaka tu alimpigia Eri huku akiwatizama watu wale waliokuwa kwa mbali na yeye kama hatua 15 tu. Alipiga simu na iliita simu ya Eri. Eri alitoa simu mfukoni na kujiuliza, mbona ananipigia usiku? Anahitaji nini saa 2 hii? Kaa kimya, alimwambia yule mwanamke, kisha akakohoa na kuilegeza sauti yake. Na kwa bahati mbaya aligeukia sehemu yenye mwanga na ndipo alipokuwa Ari. Ali alishindwa kuzungumza na kubaki akishindwa kuamini alichokuwa anakiona. Upande mwingine alionekana France akiwa anatafuta simu ya Jide kwa kutumia simu yake, kwani tayari alikuwa ameshaweka kifaa ambacho kinaonyesha sehemu yoyote ile ambako ataweza kuiweka. Wakati akifanya hayo yote, Jide alikuwa anakuja eneo lile na aliweza kuona kitu hicho alikuwa ni Arnav ambaye alimtazama France aliyekuwa busy akagua simu ile. Jide aliita Arnav na kumtazama France ambaye alionekana kuwa busy tu akitafuta namba wala hakumsikia. Au vipi hali yako? Salama tu bosi. Mbona leo upo karibu sana na chumba changu? Nilikuwa nataka nikujulie tu hali. Lakini mbona tumeshaonana tayari na tukajuliana hali? Kumbe tumeonana? Au kuna kingine bosi wataka kuzungumza? Aliuliza Jide. Hapana, hapana, hamna kingine, alizungumza Arnav na kujichekesha huku akimtazama Franci kwa wiziwizi alionekana akikopi namba sasa. Sawa, alijibu Jide na kufungua chumba chake akitaka kuzungumza. Jide aliita Arnav katika hali tu ya kujishtukiza na alijikuta akimbusu mdomoni, na hapo ndipo Francis aliposhtuka. Alirudisha simu katika sehemu husika, akapitia dirishani na kufunga dirisha, alafu akazunguka na kuita. Bosi. Francis aliita na Arnav alijichomoa kisha ageuka pembeni na kupangusa mdomo wake. Francis, hebu njoo huku. Nilikuwa na shida na wewe. Alimshika mkono na kutoka naye pale. Aliingia katika ofisi yake na kuyagubia maji kisha akasukutua mdomo wake na kuyatema. Yule mwanamke akilifahamu hili ataniua, alisema Arnav, na alikutana na macho makali ya Francis. Unanitazama nini vibaya? Wewe ndio chanzo cha yote na sio kwamba namsaliti Ari, alijitetea Arnav. Na ni vyema umwambie ulichokifanya leo, alizungumza Francis. Najua nitajitahidi kumwambia leo leo. Vipi, umepata namba? Aliuliza Arnav na kujisukutua tena mdomoni. Wakati huo ndani alionekana Jide aliyekuwa akifurahi huku akisema, kumbe alikuwa ananipendaga lakini anashindwa kuzungumza. Leo amenibusu eti Arnav jamani, amenibusu leo. Alikaa kitandani na hapo hapo simu yake iliita tena na alipiga Mr. Arav. Alionekana Ari akiingia baa ambayo aliingia Eri na yule mwanamke alianza kumfuata na hatimaye alimuona katikati ya wanawake. Alichukua simu yake na kupiga tena. Eri aliona simu ikiita, aliikata na kwake pia ilikatika.
Kwa hiyo Eri sio shoga kama nilivyokuwa nadhania eh. Kwa hiyo kwangu kafuata nini? Lazima nikamuulize. Alitaka kwenda lakini alijishtukia. Nikimuuliza sasa hivi huenda siniambie ukweli. Acha tuendelee kuigiza kwamba kama silifahamu hili. Alijibu Ari kisha akageuka, na wakati anageuka tena Ari aligeuka upande ule alipokuwepo na alimuona kwa nyuma tu. Mbona kama Ari? Alijiuliza kisha akainuka na kuelekea uelekeo ambao alitoka Ari. Ari aliita na kumfuata kisha akamgeuza, lakini alikuwa ni mwanamke mwingine. Samahani, alisema Eri kisha akachukua simu yake na kutaka kumpigia Ari aliyekuwa amejibanza kona moja. Ari alifungua pochi yake haraka haraka na alipoweza kuiweka tu silence, hapo hapo nayo ilianza kuita. Mbona hapokei simu? Alikuwa shida gani lakini? Alijiuliza Eri, na hapo hapo aliitwa tena na mwanamke wake. Li, njoo bana ndani, mbona umetuacha tena? Nakuja, alijibu kisha akaitazama tena simu na kusema, nitampigia kesho asubuhi basi. Aliingia ndani na akiwa pale pale Ali kabla hajatoka alimuona tena Samira akija akiwa amevalia nguo fupi sana na alionekana kama kahaba tu. Hivi macho yake yanaona nini leo? Alijiuliza, na sasa alitazama pembeni na kumuona mkaka mmoja hivi akiwa amevaa kofia. Naomba niuzie hiyo kofia, alisema Ari kisha akatoa 20,000. Alionekana akiingia ndani huko akiwa amejifunika uso wake na alikaa pembeni alipokuwa amekaa Samira ambaye alishindwa kumgundua. Alikuja mkaka mmoja na Samira alijidai kama anamtengenezea kola shati lake na kumwachia karatasi katika kola yake ya shati, na baada ya kumaliza kufanya hivyo aliondoka zake, na yule alishika kola yake kisha akatoa kile karatasi na kukiweka katika mfuko wake wa shati naye akaondoka zake. Ari aliinuka kisha akachukua karatasi kimoja kutoka kwa mhudumu aliyekuwa akitembea na notebook yake. Aliinuka na kwenda kujidondosha katika kifua cha kaka yule aliyekuwa amepatiwa karatasi na Samira. Alichukua na kumbadilisha, na wakati akifanya hivyo Eri alimuona. Yaani leo nimelewa kiasi gani jamani? Kila mwanamke namuona Ari tu. Alichekea zake na Ari alimtaka samani bila kuinua kichwa chake, kisha akaondoka zake na kutoka nje. Saa 4 hii lazima tu nimkute Arnav nyumbani. Wakati huo nao alionekana Arnav akiwa anapambana kutafuta chocolate katika maduka. Ningejua ningenunua wakati naenda kule ili nisipate tabu hivi. Jamani, hapa nikirudi bila chocolate nitakachoenda kukuta huko, maana nataka kusimulia ukoo wetu mzima. Je, nani atakuwa wa kwanza kufika nyumbani kati ya Arnav na Ariana? Na kama akitangulia Arnav ambaye alimuonya sana Ariana kwamba asiweze kutoka, nini kitakachotokea? Usikose kuungana nami katika sehemu ijayo, itakuwa ni sehemu ya 8 ya simulizi yetu nzuri iitwayo Hatima Yangu, na kumbuka kwamba huu ni msimu wa 3. Mtunzi ni Salma Ramadhani, msimuliaji wako ni mimi Director ON, na simulizi imeandaliwa na kuletwa kwako na Simulizi Mix Entertainment. Mimi nawe tena katika sehemu ya 8 ya Hatima Yangu.